Wa kuume, bado hiyo tauni haiwezi kunikaribia. Kwa hata nikiona uovu uko karibu, sio kwamba uko karibu, kwa sababu positional mimi siko pale. Bwana asifiwe sana. Na jambo mojawapo kubwa ambalo tunapaswa kulifahamu kwenye eneo la ulinzi, ulinzi huu sio swala la kimaombi, ni swala la kinafasi. Ulinzi wa Mungu sio swala la kimaombi kwanza, ni swala la kinafasi kwanza, kwa sababu watu wengi wanaamini wanalindwa, lakini wengi wanaamini wanalindwa kwa maombi yao au kwa sadaka zao. Ulinzi sio swala la kimaombi, ulinzi ni swala la kinafasi. Kama ni swala la kimaombi, unahitaji kulindwa masaa mangapi? Masaa 24, si ndio? Kwa hiyo unahitaji kuomba masaa mangapi? Kwa sababu sasa si swala la kimaombi, kwa sababu kuna watu wameweka imani zao kwenye maombi, kwenye ulinzi, kuliko imani zao kwa Mungu kuhusiana na nafasi alizowaweka. Kwa mtu ikitokea amepanda gari na alisahau kuomba, kwa hiyo anaamini sasa, kwa hiyo kwa sababu alisahau kuomba kwa ajili specifically kwa ajili ya safari, kwa hiyo ile safari haitakuwa salama. Swala la ulinzi ni swala la kinafasi kabla ya maombi. Biblia inasema Bwana atakulinda utokapo na uingiapo. Zaburi ya 91 anasema aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Aketie mahali pasiri pake. Kwa hiyo unaona kuna nafasi mtu akikaa tayari nafasi inaachilia nini? Ulinzi kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia inasema tulifufuliwa pamoja na Kristo, tumeketishwa pamoja na Kristo. Hapo anasema juu sana, juu sana kuliko ufalme wote, kuliko nguvu za giza, kuliko chochote. Kwa hiyo ni swala la kinafasi na swala la kiufahamu kwanza. Ulinzi ni nafasi na ufahamu kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa nini nasema hata ulinzi wa kidunia ni swala la nafasi kwanza? Kwa mfano, leo hii unaweza ukawa huna ulinzi wowote, lakini dakika wakisema wewe ni rais wa Tanzania, hautaomba kulindwa, hautaomba wakulinde, automatically wataanza kulinda. Kwa nini? Nafasi yako inataka ulinzi. Ndivyo hivyo, nafasi zetu za kiroho zinataka ulinzi. Ndio maana Yesu wakati anataka kuondoka anasema, Baba, siombi watoe ulimwenguni, bali walinde na yule mwovu. Kwa nini? Dunia tunayokaa ni dunia ya uovu na waovu. Hivi unajua kuna mtu kazi yake duniani anapewa kazi ya kuua watu. Yaani yeye anapewa kazi ya kuua watu kwa njia ya sumu, kwa njia yoyote ile, lakini yeye anasubiri kazi. Unataka tumalize fulani, hakuna mtu, ndio kazi yake. Dunia imejaa uovu na waovu, na waovu wako kila mahali. Kwa maana yake unahitaji ulinzi kila mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Yesu anasema siombi watoe ulimwenguni, naomba tu uwalinde, kwa sababu asingeweka ile uwalinde, ingekuwa ukiokoka tu. Shetani jambo la kwanza baada ya kuwa umeokoka analotaka shetani la kwanza kabisa ni kurudisha kwenye dhambi. Akifeli hilo, shetani ni bora ufe ukiwa umeokoka uende mbinguni kuliko uendelee kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ile kweli kwamba bado unaishi, ujue shetani ameshindwa, japo unaogopa. Kwa kweli shetani hakuwa anataka akuletee tu hapo kahatari. Shetani alikuwa anataka akuue kabisa. Ile bado unaishi, ujue ni wazi kuna nguvu inakulinda na kutunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo nguvu inakulinda kwa sababu ya position, nafasi. Nafasi. Kwa hiyo jambo la kwanza, ili uone ulinzi wa Mungu kwako, ijue nafasi yako kwanza. Alafu jambo la pili, ukijua nafasi yako, imani. Biblia inasema nasi tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Kwa imani yako kwa Mungu, imani yako kwa Mungu inaachilia ulinzi wako. Sasa jambo la tatu, unaweza ukaombea ulinzi, lakini kwa hakika hata ukisahau kuombea ulinzi usio na wasiwasi. Position yako. Ndio maana ulikuwa unaona Magufuli kipindi kile akiwa anaweza tu yuko njiani ghafla akasimamisha gari, unaona ghafla ameingia kwenye hoteli fulani. Akiingia unafikiri alikuwa amewaambia nitaingia pale, lakini unashangaa wale wanavyohangaika. Kwa sababu gani? Nafasi yake inamtaka alinde. Bwana asifiwe sana. Nafasi yako inakutaka ulindwe, au hautaondoka kirahisi rahisi. Unasema mbona kuna wakati mwingine kama mashambulizi kama hiki. Haya ni mambo ya kawaida, wala usiape kichwa. Hayo ni mambo ya kawaida. Tatizo tume shift attention kuipeleka kwenye mashambulizi.
Kuna watu wengi mashambulizi, nashambuliwa sana. Unaharibu, hutakiwi kufocus kwenye mashambulizi. Focus kwenye ulinzi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua nilikuja kufuatilia nikagundua hata Yesu tangu siku amezaliwa walikuwa wanataka kumuua tangu day one, lakini hawakuweza kumuua mpaka siku aliposema imekwisha, ndipo akaitoa roho yake. Kwa kujaribu kukuua, kujaribu hivyo ni vitu vya kawaida, kwa sababu Yesu ukifuatilia maisha yake kuna attempts zaidi ya 20 ambazo walikuwa wamekusudia kumuua, zote zilikuwa zinafeli. Na hiki ndio kilimdanganya Yuda. Sababu Yuda alikuwa akiangalia Yesu amechomoka ile ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya saba, ya 10, ya 11, sema huyu wapi hapa tunaweza kutengeneza hela ila hawezi kufa. Kwa bahati mbaya sasa, kumbe akakosea ile saa, na kila anatengeneza ile ndio ilikuwa saa yake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tuna haki ya kufanya nini? Ya kulindwa kama watoto wa Mungu. Yohana 17:15. Yohana 17:15 anasema mimi siombi kwamba watoe ulimwenguni, bali walinde na yule Mungu. Yaani nikisikia gani maombi ya nani? Maombi ya nani? Hivi Yesu anaweza aombe maombi yasijibiwe? Kwa swala la ulinzi liko settled. Yesu anasema sio mtume fulani. Yesu anasema mimi siombi kwamba watoe ulimwenguni, bali walinde na yule Mungu. Kama Yesu aliomba tulindwe, kwa hakika tutalindwa mpaka tumalize kile ambacho kimetuweka duniani. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jambo la tatu nimesema ambalo mtu wa Mungu anapaswa kulifurahia na maandiko yanathibitisha. Jambo la tatu la kiungu ni ulinzi wa kiungu. Amen. Na jambo la nne ambalo kila mtu wa Mungu anapaswa kufurahia kimaandiko linaitwa maisha ya kiungu. Maisha ya kiungu, Kiingereza inaitwa supernatural life. Maisha ya kiungu au uzima wa kiungu au maisha yasiyo ya kawaida. Na hapa ndio nitatokea kuingilia kwenye ugavi wa kiungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha yasiyo ya kawaida, maisha ya kiungu, uzima wa kiungu. Jambo la tatu la nne ambalo kila mtu wa Mungu ni haki yake kufurahia, ni haki yake, ni maisha ya kiungu, uzima wa kiungu. Sasa unajua wakati mwingine usipoyachunguza au yachimba ya study maandiko unaweza usielewe kile kinachoongelewa. Kwa hiyo unaweza usifurahie kile kinachozungumziwa. Na naposema maisha ya kiungu au uzima wa kiungu tunaweza tusielewe. Unajua kwenye maandiko neno uzima, neno maisha au Kiingereza neno life linapotumika limetumika kwenye maana tofauti tofauti tatu. Maana ya kwanza ambayo imetumika ni ile ambayo unaweza kuiona kwenye sura ya 8 mstari wa 14 ya Luka sura 8 mstari wa 14. Neno maana ya kwanza ya maisha, Kiingereza inaitwa life, Kiswahili kuna mahali wanaita maisha, kuna mahali pengine wanaita uzima. Maana ya kwanza labda nitaje hapo, nitaisoma hapo, ni maisha au uzima wa mwili. Uzima wa mwili ndio uzima wa kwanza umetajwa kwenye maandiko. Kwenye maandiko unapoona neno uzima, kuna wakati mwingine naongelea uzima wa mwilini, uzima wa mwilini. Kwa uzima wa mwilini namaanisha ule uzima ambao unafanya vitu viumbe hai viwe hai, ule wa mwili kabisa, ambao uzima wa mwili ndio unaweza kuona na kwenye viumbe vingine. Kwa vitu kama wanyama, mbuzi, ng'ombe, vina uzima kwenye mwili, uzima kwenye mwili. Na mwanadamu pia ana aina ya uzima katika mwili. Hapo ndio limetokea neno biology, ambalo biology ni nini ya viumbe hai, the study of living things, ndio elimu inahusiana na viumbe hai. Kwa biology limetokea neno hapo, inaongelea viumbe vyenye uzima huu, uhai huu wa mwilini, sio ule wa rohoni, huu wa mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unaweza kuona uzima wa mwilini, nikitaka kuelezea Ili uelewe vizuri, ukisoma kwa mfano kwenye Luka sura ya 8 mstari wa 14, Luka 8:14, Biblia inasema, na zilizoanguka penye miiba ni wale watu waliosikia, na katika kuenenda kwao husongwa na shughuli na mali na shughuli na mali na anasa za maisha haya, wasiivishe lolote. Sasa huu uzima wa mwilini ni upi hasa? Nikitaka kueleza huu ili uelewe, ni ule uzima ambao ukiwepo, shughuli na mihangaiko mingi ya maisha vinakuwa vya maana kuliko mambo ya muhimu. Ndio maana kwenye maandiko inaitwa anasa za maisha. Yaani ni anasa fulani, ni aina fulani ya maisha ambayo inasababishwa tu na kwa sababu mtu ni mzima kwenye mwili. Utanielewa vizuri. Kwa mfano, unajua kuna kitu ni cha muhimu kabla hujaumwa. The moment ukiumwa, unagundua kuna kingine ni cha muhimu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu ni cha muhimu kabla ya hakuna hatari ya kifo. Dakika unaona kuna hatari ya uzima kutokuwepo, unagundua kuna kitu cha muhimu zaidi. Ndio maana unashangaa wakati Nyerere amekufa, TV zote zikagundua kuna ujumbe huwa ni muhimu kuliko zile nyimbo za dunia zinazopiga huwa ambazo huwa zinapigwa. Kwa kuna namna huu uzima, vitu fulani vikitokea ukatikiswa, unaanza roho yako inaanza kukualai kwamba huu uzima sio wa muhimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wakati ule Nyerere amekufa, uliona TV zote mwezi mzima wanapiga nyimbo za Mungu, nyimbo za Mungu tu. Kwa nini? Kwa sababu unagundua kuna ile ambayo ilikuwa inafanya maisha ni mazuri, yani na kila kitu unaweza kupiga tu, hakuna shida yote, ilikuwa ni huu uzima wa kwenye mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati kuna mtu akiumwa ghafla unashangaa asikilizi tena Bongo Flava. Kwa maana yake ndio hii hapa, ndio hii inayoongelewa. Mtu anaweza akawa anaona Bongo Flava zote nzuri, the moment yuko anaumwa yuko ukimwekea Bongo Flava anaambia toa hiyo, toa hiyo, weka ya Yesu. Maana yake huo ndio uzima unaongelewa. Kuna uzima ambao ukiwepo mahali huwa unasahaulisha watu. Huwa unasahau. Hicho ni kiwango cha kwanza cha uzima. Ule uzima ambao huwa unasahaulisha watu. Yaani mtu anajiona kama vile maisha yatakoma vile. Yaani ukiwa unamhubiria kuhusu Yesu anasema wewe huna hela tu wewe. Hamna kingine. Lakini kuna wakati ikifika, mimi nimewahi kwenda hospitali kwenye magonjwa yale sugu sugu pale Muhimbili, nilikuwa naenda kuombea watu. Nilikuwa naenda kwa wale ambao ukifika anakuita. Unajua kuna wengine ukiingia kumwombea anakuuliza wewe dini gani? Wah, huyo achana naye. Anakuuliza dini. Huyo hajaumwa. Bado anao huu uzima. Huu uzima ukipigwa vizuri, mtu ukifika anachotaka ni nini? Anataka afya. Kwa hiyo ajali dini gani? Kwa hiyo kuna wodi ambazo ukiingia kila mtu anakuita njoo uniombe, njoo uniombe. Mwingine kabisa unaona ni dini ile nyingine, lakini hapo njoo uniombe, njoo uniombe, njoo uniombe. Kwa sababu gani? Kuna uzima ukitikiswa, madishi yanaanza kujialign. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Biblia inasema hivi, mbegu zilizoanguka, kuna aina ya watu ambao neno la Mungu au cha Mungu ndani yao kinamezwa na hii hali ya uzima. Yaani mtu akiwa mzima anakuwa na hiki ndio kinaitwa kiburi cha uzima. Kiburi kwa sababu mwili miguu inatembea, unaweza kukaa, unaweza kuinuka, yaani unaweza kwenda popote, unaweza kufikiri vizuri, una akili, ukiwaza jambo linafanyika. Kiburi cha uzima. Kwa hiyo kuna hiyo ni aina ya kwanza ya uzima, uzima kwenye mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini aina ya pili ya uzima inaitwa uzima katika nafsi. Uzima katika nafsi, uzima katika nafsi. Na kwenye uzima kwenye mwili, kitu ambacho tunakipata hapo ni masuala ya afya ya mwili, afya ya mwili. Ako kimsingi madaktari na elimu na sayansi tiba inaongelea hasa hilo eneo hilo la uzima kwenye mwili. Amen. Lakini maandiko yanaonyesha pia kuna aina nyingine ya uzima inaitwa uzima kwenye nafsi.
Inaitwa uzima kwenye nafsi. Na hii ni aina nyingine kabisa ya uzima. Mtu anaweza akawa na uzima kabisa kwenye mwili, lakini hana uzima kwenye nafsi yake. Hana uzima kwenye nafsi yake. Wakifanya check up ya mwili, damu, moyo, figo, kila kitu kiko sawa sawa, lakini nafsi yake ina shida. Kwa mfano kichaa. Kichaa ukimpima unaweza ukute yuko fit physical. Yaani na wengi wako fit. Kwa sababu anaweza akatembea mwendo mrefu, yani analala kwenye baridi la au, physically yuko fit, lakini ndani kwenye nafsi yake kuna ugonjwa. Kichaa ni ugonjwa wa ndani. Kwa maandiko yanatuonyesha pia kuna uzima katika nafsi. Uzima katika nafsi. Kwa mfano ukisoma Mathayo sura ya 20, sura ya 16, Mathayo sura ya 16 mstari wa 25, unaona anaongelea uzima kwenye nafsi. Kwenye tafsiri nyingine ya Kiingereza imeita ile anasema kwenye ule mstari wa 25 anasema, kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiokoa. Hii neno nafsi yake, nafsi yake Kiingereza anasema soul life, soul life, maisha ya nafsi, maisha ya nafsi. Kwa kuna uzima kwenye nafsi, kuna uzima katika nafsi ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Biblia inasema wakati huo, ukiangalia mstari wa 24 kwenye hiyo Mathayo 16 mstari wa 24, na Mungu anasema wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kisha anifuate. Kwa hiyo unaanza kugundua hapa masuala ya kujikana mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate, anaongelea uzima wa nafsi, anaongelea masuala ya nafsi, ambayo nafsi ya mwanadamu ina akili, ina utashi, ina hisia. Kwa hiyo ni lazima kukana utashi wako wakati mwingine, kwenda kinyume na vile unavyovitaka kwa ajili ya vile anavyovitaka Yesu, na kwenda kinyume na hisia zako ikiwa ziko kinyume na hisia za Mungu. Kualaini hisia zako ziendane na hisia au na matakwa na utashi au na desires za nani? Za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini kuruhusu akili ya kiungu kwenye maisha yako. Sasa hivi vitu ndio anasema kwenye mstari unaofuata, kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake, anapotaka kuhifadhi uzima wa nafsi yake ataupoteza ikiwa ni kinyume na Mungu. Kwa sababu hapa anaongelea nini? Anaongelea matakwa yetu na utashi wetu. Unapotaka kuvilinda vile, ukalinda hisia zako kuliko neno la Mungu, kuliko Mungu anasema nini, mwisho wa siku utapata shida kwenye nafsi yako. Ndio maana watu wengi leo wamejeruhika nafsi zao. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna namna wametaka kuenenda kwa hisia zao kuliko neno linavyotaka. Kwa mfano, ukikosewa, kuna namna hisia zako zinakwambia uendelee kumchukia yule mtu. Kwa kadri unavyoendelea kumchukia yule mtu, unaharibu uzima wa kwenye nafsi yako. Bwana asifiwe sana. Ninaeleweka watu wa Mungu? Kwa hiyo na tunapoongelea sasa uzima wa nafsi, ndio haya mambo ya saikolojia yanaingia hapo. Wanasaikolojia wanachotaka kufanya, wanajaribu kuutunza uzima wa nafsi. Ndio maana wanakuambia usiwaze sana, samehe na nini. Na shida ya nafsi inapelekeaga pia shida ya mwilini. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinaashiria huyu mtu ni mgonjwa kwenye nafsi. Kwa mfano, mtu kama ana stress sana, mtu mwenye hasira, mwenye hofu sana, mwenye huzuni sana, mwenye wasiwasi sana, mwenye tabia za aina hiyo, huyu mtu ni ishara ya kwamba ana ugonjwa, nafsi yake ina ugonjwa, nafsi yake haina uzima. Kwa hiyo hii ni aina ya pili ya uzima ambao unaona kwenye maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio hiyo Yesu anasema hivi pale, anasema itamfaidia mtu nini kuupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake, kupoteza nafsi yake. Maana yake ule uzima wa Mungu usiokoe nafsi yake. Na mwisho kabisa wa kupoteza uzima wa nafsi, mwisho kabisa maana yake huyu ni mtu ni kuteseka jehanamu, kwa sababu jehanamu nafsi ya mtu itakuwepo pia. Yaani mtu na roho na nafsi linaenda sehemu moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nimeeleza haya yote ili nikulete kwenye hii aina ya tatu ya uzima, na nikianza kuelezea hii aina ya tatu ya uzima utaelewa kwa nini nilianza kuelezea hizi aina mbili za uzima. Amen. Kwa hiyo maandiko yanathibitisha kwamba Sisi watoto wa Mungu tunayo haki ya kufurahia sasa uzima wa kiungu, uzima wa kiungu, uzima wa kiungu, au maisha yasiyo ya kawaida yanayotokana na Mungu. Na hiyo sasa ndio aina ya tatu ya uzima ambayo imezungumziwa kwenye maandiko, inaitwa uzima wa kiungu. Sema uzima wa kiungu. Kwa kuna uzima wa katika mwili na kuna uzima katika nafsi, lakini pia kuna uzima wa kiungu, ni uzima wa Mungu. Huu uzima wa kiungu ndio ule tunauona kwa mfano ukiangalia kwenye Yohana 1:14, anasema ndani yake Yesu ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu. Ndani yake Yesu kulikuwa na uzima. Huu unaongelewa hapa sio uzima wa kwenye nafsi na kwenye mwili, ni uzima wa Mungu, the life of God, uzima wa Mungu, maisha ya Mungu. Maisha ya Mungu ni kile ambacho kinamfanya Mungu kuwa Mungu, uzima wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kile ambacho kinamfanya Mungu kuwa hai. Anasema ndani yake Yesu sasa kulikuwa na huo uzima wa Mungu, sio uzima wa kibinadamu, uzima wa Mungu. Yesu hakuwa anabeba uzima wa kibinadamu, Yesu alikuwa anabeba uzima wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini sisi tunabeba uzima wa kibinadamu katika mwili? Tunabeba uzima wa kibinadamu katika mwili kwa sababu tumetokana na Baba, tumezaliwa kutokana na wazazi. Biblia inasema waliozaliwa si kwa damu. Kwa maana yake kuna damu inaweza kuzaa. Kwa na ndani ya miili yetu damu inatembea. Kwa maana yake kuna uzima unaotokana na damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu kwa nini abebi uzima wa kibinadamu? Kwa sababu Yesu hakuzaliwa kutokana na damu ya mtu. Yesu alizaliwa kutokana na neno la Mungu. Neno la Mungu linabeba uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana pale mwanzo kwenye hiyo Yohana 1:1 anasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa Mungu, naye neno alikuwa kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Hapo anasema ndani yake yeye neno ambaye ni Yesu, ambaye ndio alisababisha huu mwili, kunabeba nini? Uzima. Hapo ule uzima ni nuru ya watu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maandiko yanathibitisha kwamba mwanadamu aliyeokoka anaweza kufurahia uzima wa Mungu. Uzima wa Mungu. Biblia inasema hivi, huu uzima pia ndio umeongelewa kwenye Yohana 10:10. Yohana 10:10. Yohana 10:10 haongelei uzima wa kibinadamu, uzima wa kinafsi, anaongelea uzima wa Mungu. Uzima wa Mungu mwenyewe ambao ndio ulikuwa ndani ya Yesu. Anasema mwivi haji ila aibe na kuharibu na kuchinja. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Uzima.
Huo utele ni utele wa nini? Wa huo uzima. Huu uzima ni uzima gani unaongelea? Uzima wa Mungu. Kwa Yesu alikuja, kusudi kubwa la Yesu kuja duniani ni ili sisi tubebe uzima. Na ni uzima upi? Tunao tayari uzima wa mwili, ni uzima wa Mungu, alafu tuwe nao tele. Huo utele wa nini? Overflow, utokeze, uanze kuathiri uzima wa nafsi zetu, uanze kuathiri uzima wa miili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kazi kubwa mojawapo ya msalaba ambayo tunapaswa kufahamu, unajua hatuoni matokeo ya wokovu kwa sababu tumeumia sana wokovu kupeleka kwenye kitu kimoja tu kutusaidia kuacha dhambi basi. Lakini ukweli ni kwamba kazi ya msalaba, unajua, kwa sababu, ngoja nieleze kwa namna hii, kwa sababu ya uzima aliyokuwa nao Yesu huku duniani, ule uzima wa Mungu ndani yake, Yesu alikuwa anapaswa asipungukiwe na hakupungukiwa. Kilichokuwa kina attract watu watake kumhudumia kimahitaji ni uzima. Kilichokuwa kinazuia magonjwa yakija yasimpige ni uzima wa Mungu. Huu uzima wa Mungu ndio ulikuwa unamwezesha Yesu kuishi duniani na kuwa na maisha duniani. Na uzima huu ndio Mungu alikusudia kwa Adamu. Ndio maana Adamu alipoingia tu duniani, dunia ikaanza kuitikia. Kwa sababu ule uzima wa Mungu ndani yake ulikuwa unamfanya mtawala. Akiona simba, simba anaona ni mtawala. Simba anamuona, ameona mtawala. Mimea, kila Kitu kilikuwa kinaitikia positively, kinataka kifanye kitu kwa ajili yake, na ndivyo alivyokuwa Yesu. Yesu hakuna namna ambayo angelala njaa, haiwezekani, kwa sababu uzima wa Mungu ulikuwa ndio unafanya kila kitu duniani kiitikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ndio maana unashangaa Yesu siku anazaliwa, wakati anazaliwa kuna watu wanaona nyota, wanaanza kuifuatilia, wanaifuatilia. Angalia walipofika pale walifanya nini? Biblia inasema walileta zawadi, hajawahudumia, hajawaombea, hajawaponya, lakini ghafla ndani yao ule uzima ukawavuta, wakaanza kuleta mali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa huu uzima sio wa kawaida, sio tu kwa ajili ya roho zetu, ni kwa ajili ya maisha yetu yote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasema Yesu alikuja ili tuwe na huo uzima. Kusudi la msalaba, Yesu kusudi la kwenda msalabani akiwa na huo uzima ni ili ule uzima uhamishie kwetu, ili mimi na wewe tubebe huo uzima. Tukienda kwenye mazingira fulani, yale mazingira yajue kuna mtu amekuja hapa, hata kama tulikuwa tunabana, inabidi tuachie, kwa sababu ya aliyeingia anabeba kitu kisicho cha kawaida, anabeba uzima wa Mungu ndani yake. Anasema ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kazi ya msalaba ilituletea huu uzima wa Mungu kwenye maisha yetu. Kwa unapoamini kazi ya msalaba, unapompa Yesu maisha yako na kumpokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nini kinatokea? Ule uzima wa Mungu ambao ulikuwa ndani ya Yesu, ule uzima unaingia ndani yako. Anasema Yesu alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Maandiko yanasema hivi kwenye Wagalatia sura ndio. Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20. Wagalatia 2:20 anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai. Angalia maandiko yanasema, Paulo anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini niko hai. Huu hai anaongelea ni upi? Maana yake huu uzima wa mwili wangu haujaguswa, mwili wangu ni hai hivi hivi, lakini haimaanishi sijasulubiwa. Nimesulubiwa pamoja na Kristo. Nini? Roho yangu imekufa, imesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai. Anasema lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Maana yake kwa kazi ya msalaba, Yesu wakati anasulubiwa, anakufa, anazikwa, anafufuka kwa ajili yangu. Mimi nikiamini, mimi ninasulubiwa pamoja na Kristo. Kwa roho yangu pamoja kwamba nimepiga magoti nasema niko tayari kumpa Yesu maisha na kupokea Yesu, mwilini niko hai, niko mzima, lakini roho yangu inaenda pale kwenye msalaba, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho hakuna muda, hakuna umbali. Kazi ya msalaba imetokea leo, imetokea sasa hivi, imetokea miaka 2000 iliyopita, imetokea miaka 2000 ijayo, kwa sababu haya masuala ya muda ni ya kwetu sisi. Kwa pale unapookoka, dakika unayookoka ni pale pale kwenye ulimwengu wa roho, ni kile kile kilichotokea Yesu kinakuwa kinakutokea na wewe. Unasulubiwa pamoja na Kristo, japo uko hai kwenye mwili, alafu unafufuka. Biblia inasema sio mimi ninayeishi, bali Kristo anaishi ndani yangu. Maana yake nina uhai wa Mungu, sio roho yangu tena inaishi, ni Yesu anaishi ndani ya roho yangu. Ninao. Ndio maana maandiko yanasema mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Ndani yangu mimi sina uhai wa kibinadamu, nina uhai wa Mungu ndani. Alafu sasa angalia kinachoendelea kusema, anasema na uhai huo sasa nilionao, huo uhai, huo uzima wa Mungu ndani yangu, na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu. Kwa hiyo nini? Huu uhai wa mwilini sasa unaoniona nao sio ule tena temporary, sio ule tena. Huu nilionao kwenye mwili ninautolea kwenye imani kwa kazi ya msalaba ambayo imenipa uhai rohoni mwangu. Sasa unaweza kuelewa maandiko yanavyosema, wapenzi, naomba mfanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yenu kama vile roho yenu inavyofanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake mahali pa withdraw kila kitu cha maisha yetu ni kwenye uzima wa roho zetu, ni kwenye uzima wa Mungu ndani yetu. Anasema na uhai nilionao sasa katika mwili, katika mambo yangu ya mwilini, ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake Kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaeleweka vizuri? Kwa hiyo maana yake ni nini sasa? Maana yake huu uzima wa Mungu ndani ya mtu, ndani yake unabeba afya ya Mungu. Huu uzima wa Mungu ndani ya mtu, ndani yake unabeba uponyaji wa kiungu. Huu uzima wa Mungu ndani ya mtu, ndani yake unabeba ulinzi wa kiungu. Huu uzima wa Mungu ndani ya mtu, ndani yake unabeba ugavi wa kiungu. Ndani yake unabeba uzima wa mwili. Ndani yake unabeba uzima wa nafsi. Ndani yake unabeba uzima wa rohoni ambao ndio uzima wa milele. Amen. Na maandiko yanathibitisha kwamba kila mtoto wa Mungu anatembea na uzima wa Mungu. Anatembea na uzima wa Mungu. Kwa hiyo kama huu uzima wa Mungu unabeba afya, unabeba kila eneo la maisha yangu, maana yake nini? Maana yake kila eneo la maisha yangu ni lazima liitikie sawasawa na uzima nilionao. Huu uzima ndio Mungu ameukusudia umwezeshe mtu wa Mungu kuishi huku duniani bila struggling, bila mapambano mengi, kwa sababu huu uzima uko juu ya kila upinzani wa duniani. Kama vile ambavyo Adamu aliweza kuishi kabla ya dhambi bila mapambano, na Yesu Adamu wa pili akaishi duniani bila mapambano, ndivyo alivyo na kila anayempokea Yesu anapaswa kuishi na ushindi ule ule. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inaeleweka vizuri?
Amen.
Kwa hiyo namba 5 sasa, hii inanipeleka kwenye namba 5, ambayo sasa namba 5 ndio kiini cha somo letu. Maandiko yanatuthibitishia kwamba tunaweza kufurahia ugavi wa kiungu kupitia kazi nzuri ya msalaba. Unajua wokovu unaanzia rohoni, lakini wokovu hauishii rohoni. Ni kosa wokovu kuishia rohoni. Wokovu unaanzia rohoni, lakini matokeo yake yanapaswa kuonekana kwenye kila eneo la maisha. Wokovu unaanzia rohoni, lakini matokeo ya wokovu yanapaswa kuonekana kwa mwanafunzi ambaye yuko shuleni, kwa mfanyabiashara ambaye anafanya biashara, kwa mfanyakazi ambaye ameajiriwa, kwa mkulima ambaye analima, kwa mtumishi anayetumika. Wokovu sio wa rohoni peke yake, unaanzia rohoni, lakini badiliko lake linatokea kila mahali. Ndio maana Yesu anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Tele.
Ule utele maana yake ni overflow. Ianze kutokea kwenye nafsi yangu, itokee na kwenye mwili wangu, itokee kwenye kazi zangu, itokee kwenye biashara zangu. Na inapoanza kugusa kila eneo la maisha, moja eneo italigusa linaitwa eneo la kutunzwa na Mungu, ugavi, eneo la fedha, eneo la fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kama kila ambacho kinatokea kwenye maisha yako, kama kila ambacho kinachotokea kwenye maisha yako unaweza kukielezea mwanzo mpaka mwisho, namna ya kilivyotokea na namna ulivyokipata, bado hujakutana na Mungu. Kama kila mafanikio yako unaweza kuyaelezea mwanzo mpaka mwisho, haujakutana na Mungu anayetunza watu wake. Kama kila kitu unaweza kukielezea, mtu ambie ulifanikiwa, yani nilifanya hivi, nikasoma hiki, nikaenda hivi, nikafanya na hivi, nikafanya na hivi, nikafanya hivi, afu ikatokea hivi. Unaweza kuelezea into details, haujakutana na Mungu. Wale ambao wamekutana na Mungu anayetunza watu wake kwa namna isiyo ya kawaida, katika maelezo atasema kuna mahali fulani nilikuwa sielewi, lakini mimi nikashangaa imetokea. Naweza nishindwe kuelezea mwanzo mpaka mwisho, lakini ninachojua Mungu alihusika akafanya nini? Akafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana yule kipofu akamwambia, mimi yale mambo ya yule ni mwenye dhambi mimi sijui, ila kwa kweli ambacho nina uhakika nacho na hicho nina uhakika, nilikuwa kipofu na sasa hivi naona. Hakuweza kueleza into details. Kwa sababu gani? Mungu akihusika na jambo la mtu, Mungu akihusika na maisha ya mtu, huyu mtu kuna mahali atakosa maneno ya kuielezea, kwa sababu Mungu anapohusika kuna wakati haina maelezo, na huo unaitwa ugavi wa kimungu.
Mungu akianza kuhusika na uchumi wako, kuna mahali hautaelezea, utashindwa kuelezea. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu akihusika na jambo haliwezi kuelezeka kibinadamu mwanzo mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini ndani ya wiki hii, baada ya kuwa tumejifunza, Mungu ataanza kuhusika na mambo yetu. Mungu ataanza kuhusika na mambo yetu. Mungu ataanza kuhusika na fedha zetu. Ni kweli tutaangalia, ni kweli ninafanya kazi hivi, ninapata hivi, lakini watu wanaofanyaga kazi hivi huwa hawana haya matokeo. Ndio maana hata Yesu, Mungu, kwa namna Mungu alivyokuwa anahusika, alipoenda kijijini kwao akasema, hii amepata wapi hii? Mbona tunawajua watu wanaotokana na yeye? Tunajua baba yake, tunajua mama yake, tunajua mambo yake. Yeye amepata wapi hekima ya namna hii? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kuna namna vitu vilikuwa vinatokea ambavyo viko juu ya vile walivyozoea. Kuna namna ugavi wa kiungu ukianza kufanya kazi na mtu, hata wewe unaangalia unasema, hili sio swala la elimu yangu, hili sio swala la bidii yangu ya kazi, hili sio swala la uwekezaji wangu, hili ni swala ambalo ni Mungu mwenyewe amehusika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe. Na mimi tumeweka msingi mzuri. Kesho tutaanza kuingia ndani zaidi. Kesho tutaanza kuingia ndani. Leo naona muda tayari umeisha, nishapitiliza dakika kama 7 zaidi ya nilizojiwekea, tulizokubaliana. Kwa hiyo kesho tutaanza kuingia ndani zaidi. Nataka usimame tu mshukuru Mungu kwa dakika 2-3, alafu tutakuwa tunaishia hapo. Mwambie Mungu asante kwa neno hili. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante kwa neno hili.
Baba, tunakushukuru.
Mwambie Mungu ninakushukuru. Asante kwa uaminifu wako.
Oh, asante Bwana.
Mwambie Mungu tu asante. Kuna kitu